Ushaijiuliza mbona unapatanga dreams? Zingine mbaya, zingine fiti. Mi naitwa Newton Gitau. Welcome to my channel. Leo tutadiscuss mambo yote kuhusu dreams na theories zimekuwa written about your topic. The last one ndio most favorite yangu, so make sure tulie hadi mwisho ndio nikupe uhondo. So here we go. Ndoto mostly hukuja time ya rapid eye movement ama REM. Ukiwa umelala, brainstem huleta REM sleep na the forebrain huleta dreams. The reason why we dream imekuwa research sana kutoka kitambo na hadi wa leo hatujaijua exactly mbona, but a few theories zimekuwa proposed. 1. In 1899, Sigmund Freud alidai dreams ni collection ya images zile husymbolize our deepest wishes, urges and desires. 2. In 2010, researchers walinotice sleep husaidia kuongeza performance kwa certain tasks, but kudream about the task ni even better. Walitoa theory that kuota about kitu ni brain yako inatry kuprocess na kusave hiyo information. 3. In 1983, Nature walipublish theory ilidai that ukiwa umelala during the REM cycle, neocortex hureview memories na kudelete zile useless. According to Nature, hii lazima ihappen ama brain yako itapata parasitic thoughts zenye zitaharibu uwezo wako kufikiria time umeamka. 4. The continual activation theory hudai dreams hutokea time brain yako ina consolidate memories ndio kufunction vifiti. Hizo images na emotions ndio unapatanga kama dreams ile time brain yako inafanya activity, ndio isikuwe shut down completely time umelala. 5. The primitive instinct rehearsal theory hudai bad dreams hukuwa na purpose ya kukuprepare for fight ama flight in case ndoto yako ikuwe real. But sio nightmares pekee, unaweza ota about kademu ufikiria ndio kupatia reproductive instinct yako ka rehearsal kiasi. 6. Stress neurotransmitters hukuwa less time umelala. Researchers walitoa theory that msee huota ndio kutake the edge of painful experiences na kukuallow ufanye healing. Kuota about a traumatic experience hukusaidia kuiprocess psychologically in a healthy way. Vile niliwashow kwa intro, the last theory ndio most favorite yangu, na ndiyo hii. 7. Ukiwa kwa ndoto, brain yako inawezanga kuprocess problems bila kukuwa limited na reality ama the rules of conventional logic. Unawezanga kuconsider solutions zile ukiwa awake haungefikiria. John Steinbeck alidai inaitwa the Committee of Sleep. Hivyo ndivyo German organic chemist August Kekule alipata the chemical structure of benzene. Ilimkujia kwa ndoto. Hizi ni some of the most famous theories za mbona unapataga dreams. Maybe as technology inaendelea tutapata the correct reason. Nipe like na usikose kusubscribe. Nikuwa nikuchanua kuhusu vitu kama hizi. Till next time, peace.